Simba ameshinda, lakini ukipitia comment hata kwenye peji za Simba, mpaka wana Simba wenyewe wengi hawana furaha.
Hawezi kuwa na furaha kabisa, na kuhakikishia.
Eh?
Furaha haiwezekani. Ni kweli kwamba Simba mguu mmoja uko fainali, lakini bado wana kazi kubwa ya kufanya wanapokwenda Afrika Kusini. Mechi watakaocheza Afrika Kusini itakuwa ni mechi ngumu zaidi kuliko mechi waliocheza jana. Trust me, wale Stellenbosch baada ya kupata ushindi dhidi ya Zamalek ugenini jana, walikuwa wana confidence kubwa sana kucheza na Simba wakiwa ugenini. Walijua na huku pia wanaweza wakapata matokeo positive kama ilivyokuwa kwenye mechi yao dhidi ya Zamalek. Sasa isivyo bahati wakakutana na Simba ambayo ilianzia na gia ya juu mechi. Kwao wale Stellenbosch walilazimika wote kwanza kurudi nyuma. Wale jamaa wana defend na watu watano katikati. Wakati mwingine wana switch wanarudi wale watu watano wanarudi mpaka nyuma. Sasa anabaki watano, wanne, mmoja. Au kuna wakati unawaona wana watu wanne, wana watu wanne, wana watu wawili mbele wakati hawana mpira. Ile yote ilikuwa ni mipango yao ya kuendana na namna mchezo unavyokwenda ili waweze kuzuia. Simba wakawa na wakati mgumu kuifungua Stellenbosch ili waweze kupata magoli. Alafu yule Elie Mpanzu ndo alikuwa the most creative player kuliko hata creative player mwenyewe Jean Charles Ahoua. Mchezaji alikuwa anatakiwa kutengeneza nafasi kwa ubunifu wake kwa kiwango kikubwa, tulitegemea atakuwa Jean Charles Ahoua. Lakini mtu alikuwa anakuwa mbunifu zaidi wa kuwashambulia Stellenbosch kwa kutoa pasi au kwa ku strike alikuwa ni Elie Mpanzu. Kwa hiyo ugumu wa mechi ulianzia pale. Alafu muda ulivyokuwa unakwenda wale opponent wakawa wana gain confidence kwa sababu wanaona sasa tempo ya Simba ilianzia juu, wenyewe tempo yao imedrop. Sasa huu ni muda wetu na sisi wa kurespond immediately wakiwa hapa wako kwenye tempo ya chini, na ndio maana jana walifika golini. Kama mnakumbuka, kuna nyakati goalkeeper alilazimika kufanya save hata kipindi cha kwanza, na wale jamaa mipira ya kurusha kwao imekuwa ni sehemu ya kutengeneza shambulizi.
Ilikuwa ni nusu kona ile.
Sasa mashabiki wa Simba wengi hawana furaha kwa sababu waliiona Stellenbosch jana ilivyoamua kurespond kwenye mchezo, kumbe ni timu ambayo ina uwezo wa kutengeneza nafasi wakafika golini. Hawa wakienda kwao, maana yake wao pia mechi ikianza wataanza na tempo ya juu. Itategemea na mpango wa mechi ambao Fadlu ataingia nao kurespondi na wale jamaa wanavyocheza. Lakini Stellenbosch sio timu ya kinyonge. Mpaka sasa mechi mimi ukiniuliza nakwambia iko asilimia 55 kwa 45. Mimi asilimia 55 nampa Simba kwenda fainali, asilimia 45 yuko nazo Stellenbosch kabla ya mchezo wao marejeano. Mimi kwangu Lugendo goli moja bado naliona linawafanya Simba wahitajike kufanya kazi ya ziada wakiwa kule Afrika Kusini.